Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kinaendelea kutokea huko mitandaoni bwana, kuhusiana na sakata zima la P DIDY. Moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa Bongo wa Tanzania wengi sana wamekuwa wakifuatilia sakata la P DIDY na mambo ni moto kweli kweli, hususan watu wengi sana wamekuwa interested na hii issue ambayo inamsibu P DIDY au mashtaka ambayo yanamkabili P DIDY, moja kati ya marapa maarufu kabisa duniani kutoka Marekani kwa muda mrefu. Ni kwamba tokea mwaka 90 huko ni kwamba P DIDY alikuwa tayari ana umaarufu mkubwa, tayari alikuwa ana record label yake Bad Boys Entertainment, lakini pia vile vile alikuwa anasimamia moja kati ya marapa wakubwa pia kitambo hicho ambaye anaitwa Notorious B.I.G. Sasa P DIDY amekuwa ni tycoon kwenye upande wa music industry ya Marekani na alikuwa ni mtu ambaye yuko very respected. Ukiachana hayo yote, pia ni kwamba P DIDY alikuwa na mpunga na mpaka sasa hivi of course bado ana pesa ndefu sana, ni tajiri to the maximum, kama nilivyokuwa nikizungumza katika video zilizopita kwamba ukizungumzia matajiri watatu duniani kwenye upande wa rap industry, basi P DIDY ni mmoja wapo, lazima utamgusa Jay-Z, P DIDY na Kanye West. So tukirudi kwenye point ni kwamba P DIDY amekuwa akifuatiliwa zaidi hapa Tanzania kutokana na kwamba pia alikuwa na mahusiano mazuri, alikuwa na ukaribu na wasanii wa Tanzania, alikuwa amewafollow baadhi ya wasanii hapa Bongo kama vile DIAMOND Platnumz, na hata DIAMOND kuna kipindi alivyoendaga Marekani alipata nafasi ya kwenda kuzungumza na P DIDY, na yeye mwenyewe pia DIAMOND aliamua kuliweka wazi hilo hapa katika interview ambayo alikuwa ameifanya Morogoro nchini Tanzania.
Tulienda kwa DIDY nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani. Tulikuwa kwa DIDY.
Yeah, so hicho ni kitu ambacho alikizungumza yeye mwenyewe DIAMOND Platnumz. Alisema kwamba waliendaga kwa DIDY kipindi ambacho alivyoendaga Marekani na ilikuwa ni siku ya uhuru, siku moja kabla ya uhuru wa Marekani. Kwa hiyo alienda huko kwa ajili ya mambo mengine ya kimuziki zaidi. So kutokana na shutuma ambazo sasa hivi P DIDY amekamatwa na zinazomhusu, ndicho kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wawe wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na P DIDY au kuhusiana na vitu ambavyo visanga ambavyo huenda labda DIAMOND naye pia alishuhudia baadhi ya vitu huko nyumbani kwa P DIDY, ambapo imekuwa ikieleweka kwamba P DIDY bwana katika nyumbani kwake alikuwa akifanya vitu vingi sana vya ajabu ajabu, hususan kipindi cha party ambazo alizokuwa anaziandaa. So hicho ndo kitu ambacho kimefanya wabongo wengi sana waifuatilie hii issue, na mimi niko hapa kwa ajili ya kukupa habari kuhusiana na baadhi ya wasanii walichokuja kukizungumza kumuhusu P DIDY na shutuma ambazo zinamkabili. Hapa nazungumzia wasanii wengine maarufu huko Marekani wamejitokeza na kuzungumza mambo mengi sana mazito kumuhusu P DIDY. Umeona bwana, eh? Kwa hiyo niko hapa bwana kwa ajili ya kukupa ripoti hizo moja kwa moja bila kupotezea muda bwana. Miongoni mwa rappers ambao wamejitokeza kuzungumzia swala hilo la DIDY huko Marekani bwana, kuna huyu hapa anaitwa Ray J. Kama unamfahamu Ray J bwana, huyu yeye ni yule jamaa ambaye zilivujaga video za faragha na Kim Kardashian. So Ray J yeye bwana ndio mtu pekee ni miongoni mwa watu wachache ambao wameshawahi kumtetea P DIDY baada ya haya yote ambayo yamemkuta. Kwa hiyo Ray J yeye amemtetea DIDY akidai kwamba hakuona chochote katika party ambazo amehudhuria zilizokuwa zikiandaliwa na P DIDY. Msanii Ray J amefunguka kuhusiana na sherehe maarufu za DIDY, lakini amesisitiza kuwa hakuna chochote alichowahi kukiona kinachohusiana na uhalifu katika pati hizo. Akihojiwa na Chris Cuomo kwenye kipindi cha Cuomo cha News Nation, Ray J ameeleza uhusiano wake wa muda mrefu na DIDY, akifunguka juu ya sherehe ambazo kwa sasa hivi zinachunguzwa na mamlaka za kisheria huko Marekani. Huyo ni Ray J amejitokeza na kuzungumza hivyo, lakini ukiachana na Ray J, mtu mwingine ambaye amezungumzia swala hilo ni rapper maarufu pia wa kitambo huko Marekani anaitwa Soulja Boy. Soulja Boy yeye ametangaza wazi kwamba angeweza kumtoa hata uhai endapo kama P DIDY angejaribu kumshirikisha kwenye sherehe zake za ajabu. Jumamosi ni kwamba Big Draco alitumia mtandao wake wa ukurasa wake wa Twitter akatoa kauli hizo kuhusiana na tuhuma za uhalifu wa kingono zinazomkabili P DIDY, ambapo Soulja Boy alidai kwamba kama DIDY angejaribu kumshirikisha angemdedisha, yani angemtoa uhai.
Umeona bwana, hicho ni kitu ambacho kimezungumzwa na Soulja Boy, lakini pia vile vile 50 Cent ambaye ni mpinzani wa muda mrefu wa P DIDY alitumia tukio hilo kumdisi DIDY baada ya taarifa kusambaa kwa polisi wa kuwa wamekamata chupa 1000 za mafuta maalum pamoja na vilainishi kwenye nyumba yake huyo P DIDY. Boosie Badazz, mmoja kati ya marapa wengine huko Marekani, yeye pia amemuunga mkono akidai kuwa anafanyiwa uonevu kwa jambo ambalo wasanii wengi mashuhuri huwaga wanafanyiwa mara kwa mara. Umeona bwana. Kwa hiyo Boosie yeye huyu ni rapa mwingine amedai kwamba hii issue bwana ni mchongo tu wala si kweli, DIDY anasingiziwa. Soulja Boy amesema kwamba hiyo michongo ambayo DIDY amewafanyia watu wengine angefanyiwa angemtoa uhai. Alafu Ray J naye pia amemtetea DIDY kwamba yeye ameshawahi kwenda katika hizo party lakini hajawahi kuona kitu chochote kile cha ajabu. Sasa hapa kibongo bongo bwana, unajua wabongo bwana na mambo stories za mafuta na vilainishi wanapenda sana kufuatilia. Kwa hiyo hapa kuna page tofauti tofauti hapa Tanzania pia zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, hivi kwani zile chupa 1000 za mafuta nyumbani kwa DIDY DIAMOND hakuziona? Kuna mtu ameuliza hivyo kutokana na interview ambayo nimekusikilizisha ya DIAMOND Platnumz akiwa anazungumzia swala hilo kwamba walishawahi kuhudhuria nyumbani kwa DIDY, walishawahi kwenda nyumbani kwa P DIDY. Kwa hiyo watu wanauliza kwamba je, Mondi aliona hizo chupa buku za mafuta? Lakini kuna page nyingine hapo amekuja amesema kwamba bwana, chupa buku za mafuta ya watoto nyumbani kwa DIDY zimezua gumzo na video zimeshaanza kusambaa mitandaoni. Ya, hizi ni chupa za mafuta ya Johnson's Baby Oil. Zimekutwa nyumbani kwa DIDY chupa 1000, kitu ambacho sio cha kawaida. Una watoto wangapi mzee utumie chupa zote hizo? Labda kwa it makes sense, lakini tunaelewa kwamba ni mambo mengine kabisa yalikuwa yakiendelea humo, kitu ambacho kinasikitisha. Lakini pia vile vile aha. Haya, lakini pia vile vile kitu kingine ambacho wadau hapa wamezungumza kuhusiana na issue ya P DIDY bwana ni kwamba kwa mujibu wa uchambuzi kwa wadau, watu wa karibu kabisa wameshaanza kudadisi kesi ya P DIDY ambayo inamuandama na inasemekana kwamba anaweza akafungwa maisha kutokana na makosa ambayo ameyafanya, ambapo Sean Combs almaarufu kama P DIDY ni msanii na mfanyabiashara maarufu duniani anayejulikana kwa mafanikio makubwa kwenye mziki na biashara. Hata hivyo, hivi karibuni amekabiliwa na mashtaka mazito yanayoweza kumpeleka gerezani kwa miaka mingi. Kosa la kwanza ni njama za uhalifu, ambapo DIDY anatuhumiwa kutumia biashara zake kama Bad Boy Entertainment na Ciroc kwenye mipangilio ya uhalifu. Kwa mujibu wa sheria ya RICO, amefanya makosa haya yanayohusishwa na vitendo mbalimbali vya kihalifu kama kuhonga kwa dhumuni la kuficha mambo na utekaji nyara na biashara za madawa ya kulevya. Pia P DIDY anakabiliwa na kosa la biashara ya usafirishaji wa watu kwa ajili ya matumizi ya kingono. Inadaiwa kuwa aliratibu mapati ambazo zinaitwa freak offs, sherehe za siri ambazo wanawake wanazalilishwa na kulazimishwa kushiriki kwenye vitendo vya ajabu kwa malipo. Kosa la tatu ni usafirishaji wa wanawake kwa makusudi ya ubakaji, ambapo DIDY alitumia wafanyakazi wake kusafirisha wanawake kwa ajili ya kushiriki kwenye biashara hizo za ukahaba katika sherehe zake ambazo huwa anaziandaa, yani hizo party ambazo zinaitwa freak offs. Okay, lakini pia vile vile kitu kingine ni kwamba DIDY anatuhumiwa kutumia video za faragha za washiriki kwenye sherehe hizo kuwamiliki na kuwaendesha maisha yao, akitishia kuzivujisha ili kuwachafua majina yao. Hivyo walilazimika kumtii na kuendelea kumtumikia. Wasanii na kuendelea kumtumikia. Wasanii na watu wenye vipaji walitishiwa kuharibiwa kazi zao za kisanaa kama wangeleta shida, hivyo walilazimika kumnyenyekea ili kulinda nafasi zao kwenye jamii. Mashtaka hayo ikiwa yamethibitishwa yanaweza kumpeleka DIDY kifungo cha maisha jela kutokana na uzito wa makosa aliyokuwa anakabiliwa nayo. Hali hii imezua gumzo huku wengi wakisubiri kujua hatima ya kesi yake. So hivyo ndivyo Mambo yalivyo. Lakini pia mtu wa karibu kabisa wa P DIDY ambaye anaitwa Usher Raymond, mmoja kati ya wasanii ambao DIDY ndo aliwaingiza kwenye game ya mziki, amefuta picha zote ambazo alishawahi kupiga na P DIDY katika kurasa zake za kijamii. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.